Sema walichokuja sasa, sisi tumesikitishwa, wamekuja na matusi. Hey, yule nani msemaji wao sijui kiongozi wao alisema Simba wazee, lakini tumemuonyesha tulivyojukuu pale kwao, tumewajukuu, tumepata wajukuu kwao, tukawaonyesha hawa ndo wazee. Siku zote mtoto mdogo yake nepi. Kwa hiyo lile pila lile kwa ajili ya maneno yao, yule jamaa amewaponza.
Kwa nadhani kipigo hichi ambacho amekipata ni kwa sababu ya maneno ya msemaji wao.
Kwenye hichi kipigo tungempiga 2 3 kawaida ili tusiwachoshe, lakini tukasema leo na mchoke, mapambano yawe makubwa. Walifikia hatua mpaka mpira hawaufati. Kama uliona mpira unachezwa zinapigwa hapa hapa moja moja, walikuwa hawafati. Ina maana zilikuwa zinapigwa pasi nyingi tu za nyuma, hawaji, wanaogopa zisiwe nyingi sana, maana mzigo ungekuwa mkubwa, meli imewaangukia. Kwa hiyo ina maana jeuri ya msemaji wao yule ndio hii tuliokuja kuwafanya sisi kitendo kibaya. Na siku zote tunasema kabisa mbai wayu aingi kwenye kundi la ninga, atachanika mabawa. Akiingia kwenye kundi la ninga atafanyaje Mpogolo?
Atachanika mabawa.
Kwa hiyo ina maana
Alafu cha kuongezea Mzalamu, hata Yesu alipita kwenye wakati mgumu na huwezi kupata pepo kabla hujafa.
kwa hiyo ina maana tukisema mbai wayu hawezi, wale wanaoruka angani kabisa mwewe nini, akienda kinega kule mabawa yatachanika, upepo mkali. Kwa hiyo huyu mbai wayu kwetu hawezi kuingia kwenye mziki mkubwa kama huyu akajinasibu atapata ushindi hapa. Ni ndoto kwake.
Alafu cha kuongezea Mzalamu, cha kuongezea huwezi kuipata pepo kabla hujafa. Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Na watu wenye imani ndogo na wasiopenda mpira na wasiojua mpira. Yanga ishakuwa bingwa. Kampa nani ubingwa anaiba ile kombe? Hii ligi.
Unajua nini Mpogolo, walitumia ule usemi wenu wa kwenu, wanasema kwamba mlungu shibidu wapasi kaenda kunayo, wakajua kwamba wao wanaweza Mungu anageuka, wanaweza Mungu akawajalia wakapata ushindi.
Wakunani kawia pasi. Sasa ndio wa chini anarudi juu, wa juu anakwenda chini.
Anakwenda yeye.
Sasa unataka watafsiri unapo.
Tuzungumzie performance ya Clatous Chota Chama tangu amerejea katika kikosi cha Simba na ulivyomtazama katika mechi hii ya leo. Unazungumziaje makali yake?
Makali yake bado makali yake. Tukisema bado, siku zote unaona wachezaji wanaondoka Simba wanaenda kufanya vizuri, wakishindwa kule wakirudi hapa kidogo wanaanza tena kama naarifu kwa ujiti. Sasa wako kwenye A, E, I, O, U wanapanda. Sio kwamba hawajui, wapo. Yani kwa Chama tunategemea makubwa kuliko haya anayoyaonyesha. Haya ni bado sana. Chama atarudi kwenye ubora wake ule mkubwa, kwa sababu na watu wote wanaposema Simba chuo cha soka basi waelewe. Ina maana mtu anapokuja hapa anapikwa. Wachezaji wote wanaokuja hapa wanakuja kwenye upishi. Kwa hiyo yule Chama unayomuona bado sana. Yaani ndio kwanza ana 40%. Kwa hiyo akifikisha 90 ile Tanzania mzima watashika kichwa.
Alafu Mzalamu samani anayefundishwa ni mbwa, mtoto ananunuliwa mtoto, lakini mchezaji wa mpira ananunuliwa mkubwa. Chama kaisha kwa mkubwa, mbwa ndo ananunuliwa mtoto ili afundishwe aelewe. Chama anafundishwa
Anaongezwa makali yake, anaongezwa makali yake. Yaani ukishakuja Simba unakuwa kama una nyota vile na dua za wazee na nini, yani lazima uibe. Ndio maana siku zote unaangalia kwenye timu zetu hizo, timu yetu huko ya upande wa pili Utopolo hawawezi kutoa mchezaji wakauza, labda mkataba umekwisha, kaondoka mwenyewe kwa nguvu zake. We hujawahi kuona hata siku moja kauza. Ukiona kuuza inakuwa ujanja ujanja kama ulivyosikia, sijui Tonombe ujanja ujanja, sijui Tuisila, kapewa akaishi siku tatu tu, ameambiwa 5, kafukuzwa, gharama imekwisha, ndo hivyo. Lakini kwa Simba tukiuza tunauza kweli. Umemuona Mbwana Samatta yuko ukolewana kula vyake alivyokuwa Mbagala Market ya kuonekana. Kwa hiyo tukisema chuo cha soka watu watuelewe kama chuo cha soka kidogo kilivyo cha Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wachezaji wengi wanatoka Mtibwa wanakuja kucheza Premier, lakini wa Simba sasa tunauza nje. Hii ndio timu ya kimataifa.
Watili wandu
Cha kumalizia, unaizungumziaje performance ya John Raphael Bocco siku za karibuni? Ni kama hivi watu wameonekana kumshutumu kukosa magoli mengi sana, lakini pia leo mwisho wa siku baada ya kupewa nafasi, baadhi ya nafasi ambazo hakuweza kuzitumia. Unadhani kipi ambacho kinamfirisha sana John Raphael Bocco?
Bado ana gumbizi la kuwa kipofu. Mpira anajua, tunauona jitihada anafanya, lakini bado yupo kwenye usingizi. Kwa hiyo Mungu atajali, tushasema koki ishafunguka wataloana, basi kuanzia mechi ijayo akipata nafasi we utaona. Kwa sababu huu ndo msimu wa kukoroga shubiri, kuwanywisha wa upande wa pili. Kwa hiyo tunaokwendea msimu wa pili ndo uaga tunamshusha yule jamaa kama kutila mnazi.
Asante.